Kama mnavyofahamu ni kwamba kuna convention ya DICOTA ambayo ni Watanzania watakuwepo katika jimbo la Texas katika mji wa Austin kuanzia Septemba 26 mpaka 29 mwaka wa 2024. Lakini ninachotaka kuzungumza ni kwamba moja ya event au activity itakayofanyika siku hiyo ni kutoa zawadi kwa watu ambao wana mchango katika jamii ambazo zinaitwa ni US Diaspora Awards ambazo zitatolewa siku hiyo. Kwa hiyo muda wa kupiga kura ndio sasa hivi. Muda wa kupiga kura ni kuanzia hii mwezi wa 8 mwanzoni mpaka tarehe 31 mwisho wa kupiga kura. Mwisho wa August ndio mwisho wa kupiga kura. Sasa kuna makundi kadhaa ambayo yameandaliwa mtu atakiwa kupigiwa kura. Kuna makundi 12: Distinguished Service to Diaspora Award, the Diaspora Advantage Awards, Under 30 Trailblazer Award, Wise ambao ni Woman on the Rise Award, Jumuiya Leadership Award, Bold Award ambao ni Brave Outstanding Leader and Doer Leadership Award, Inspiring Returning Diaspora Awards, Cultural Ambassador Award, Tourism Ambassador Award, Citizen Award, Citizen Diaspora Award, Education. Kwa kuna makundi 12 ambayo inatakiwa uangalie. Mimi ni mmoja wa watu ambao walikuwa nominated. Kuna watu ambao wamefanya mambo mengi sana. Kwa nataka niwaonesheni jinsi gani ya kutaka kwenda kupiga kura. Kitu cha kwanza ni kwenda kwenye website ambayo ni hii hapa, ambayo hii ni website maalum kwa niaba ya event yenyewe kwenye kuangalia watu ambao wanakuwa nominated au watu ambao wanakuwa wameshiriki kwamba wamekuwa nominated na kategori zao ni zipi, ambao ni www.ctda24.org/nominees. Ukienda katika hiyo website, ukifika hapo utakuta kuna list ya nominees. Kwa hiyo hawa nominees wamekuwa listed kutokana na makundi yao. Kwa mfano, kundi la kwanza wanasema ni kwamba Distinguished Service to Diaspora Award. Kwa hiyo kuna wagombea walioko humu ndani au nominees. Nipo mimi hapa Ernest Makulilo, utasoma bio yangu. Kuna DJ Luke mwenyewe mzee wa vijimambo yuko humu ndani. Kuna Dr. Mary San nani Banda yuko hapa. Kwa hiyo utakuwa unasoma mtu ambaye unamuona anafaa. Kuna mtaalamu mwenyewe Dr. Minja, daktari bingwa huyu hapa. Kuna David Mrema mzee wa Texas kule, alafu kuna Kwame, kuna watu wengi humu ndani. Kuna Dr. V, Dr. Veronica Njwaba, Patrick, kuna mzee mzima mzee wa Nala mwenyewe, Fernandez Benjamin. Unaona, kwa hiyo ni kundi la kwanza mfano ambao unasema ni Distinguished Service to Diaspora Award, kwamba this award honors individual who has shown passion and commitment to improving the social and economic well-being of Tanzanian diaspora in America. Kwa kuna kundi la kwanza hilo hapo. Ukija kundi la pili kuna Diaspora Advantage Awards. Kwa kuna watu wengine wameibuka kwenye makundi mawili zaidi ya moja. Kwa hiyo usishangae, kwa mfano katika hii hapa utakuta Dr. Minja yuko hapa, kuna Mlokozi humu ndani, kuna Amini ambaye anafanya mambo makubwa sana jinsi ya kusaidia masuala ya kutuma makontena yenye equipments Afrika, anafanya mambo mengi sana. Kuna under 30 wako humu ndani. Utakuja kwamba kuna Wise Woman on the Rise utakuta humu ndani ambao Dr. V yuko humu ndani, kuna Lilian humu ndani, kuna Clara nani huyo hapo, kuna Lea, wako watu wengi. Kwa soma profile ya mtu uangalie ni nani ambaye unaona anafaa katika hiyo award. Kuna nani, kuna Nisa ambaye alikuwa president wa DICOTA kipindi cha nyuma na amefanya mambo mengi sana. Kwa hiyo utakuta makundi, kuna kundi la Jumuiya Community Leadership Award, kuna watu wako humu ndani. Bold ambao ni hiyo leader ambao unaona Dr. Minja yuko ndani, alikuwa naye president. Unaona? Ndaga yuko humu ndani. Kwa hiyo utaona kila mtu cultural ambassador utakuta humu ndani ni kina nani? Neema Majolo, utakuta kuna Asia Hamisi, unaona. Kwa hiyo utakuta kuna makundi ya Dr. Msia ambaye anafundisha nani Howard University, unaona. Kapanga, kuna nani Rael. Kwa hiyo utakuta hapa kuna tourism ambassador, kwa citizenship. Kwa hiyo utakuta kuna makundi yako mengi humu ndani. Kwa mfano mimi niko kwenye kundi tena lingine huku ndani ambalo ni kundi la Education Excellence Award. Kwa hiyo kuna makundi mbalimbali watu wamewekwa humu ndani. Kwa kutaka kupiga kura, unachokifanya unakuja hapa una click vote. Uko click vote, unachotakiwa kukifanya yule mtu unataka ashinde, unachokifanya hapa ameweka namba 1 namba 2. Ukifanya hivi haitokubali. Unaona?
Ukifanya hivyo haitokubali. Kinachotakiwa kufanya ni nini? Ni kuchukua mfano kama mimi nasema nampigia kura huyu hapa mfano, naichukua hapa naipandisha hapa juu. Kwa hiyo yule namba moja ndio umempigia kura, maana ni kura namba mbili. Ukisema huyu awe mshindi, unataka apigiwe kura, maana unampandisha hapo juu. Kwa tuchukue kwa mfano, nimeamua kumweka nani Rahel hapo juu na click submit. Kwa hiyo nimempigia kura huyo mtu wa kwanza. Kwa hiyo Distinguished Service Award utakuta kuna wagombea hawa wote wako hapa, lakini hawa wagombea wote au nominees wote, kila mmoja profile yake iko hapa. Utasoma profile yake, utaangalia ni yupi ambaye unaona kama anafaa. Kwa ukisema kwa mfano Benjamin Mziwa Nala anafaa, utampandisha, utamweka hapa juu. Unaona? Ukiona kama mfano nataka nimweke Dr. Minja, utamweka hapo juu. Ukisema nataka nimweke Dr. Veronica Njwaba, nimweke hapa juu. Kwa unayemweka hapa namba moja ndio atakayekwenda. Ukisema unampigia kula Ernest Makulilo, unampandisha hapa juu. Ukisema unataka kumpatia DJ Luke mzee wa Vijimambo, unampandisha juu, unamweka hapa juu. Kwa hiyo that's how it is. Ukisema unampigia kula Kinabo Kwame, unampandisha juu. Kwa hiyo sio ile kwamba unatiki alafu unaenda, no. Unachukua unaipandisha juu, unaenda kumpigia kula alafu una click submit. Kama utataka kupiga kula kwenye ile category uta click skip. Maka ukiskip maka utapiga kula kwenye hiyo category katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo tuseme kwamba umesubmit, unaenda kwenye category nyingine. Category nyingine unasema bwana, katika hawa watu kuna huyu, mfano kama Zawadi nataka nimwache hapo hapo, au nataka nimweke Amini hapa juu, au nataka nimweke mfano Rahel hapa juu. Kwa hiyo unataka kumpigia kula, unamweka hapa juu, unapiga kula. Kwa hiyo sitaki kupiga kula kwa zote, nataka nikuonyeshe mfano. Ukifika mtu mwisho ukisubmit, itakwambia thank you for voting katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo tunaomba uangalie, uende kuangalia nominees katika hiyo sehemu ambayo unataka kuwapigia kula, uangalie picha yake, uangalie profile lake, uangalie ni nani anafaa uweze kumpigia kula. Washindi watatangazwa siku ya kilele cha event ya DICOTA ambayo itakuwa ni tarehe 28, 29 Septemba, ndio washindi watatangazwa siku hiyo. Kwa hiyo naomba kwamba watu wote muweze kuwapigia kura ambao wamekuwa nominated, na wale ambao kwa bahati mbaya hawajakuwa nominated, sio kwamba hamna vigezo, ni kwamba labda walikuwa wanataka watu wangapi katika kategori kadhaa, lakini kuna watu wengi sana walioko ughaibuni wameenda Tanzania, wamefanya makubwa Tanzania. Kuna watu wengine bado wako ughaibuni wanafanya makubwa. Kwa kuwa nominated haina maana kwamba wale ambao hawajawa nominated hawana mchango, la hasha, haina maana hiyo hapo. Kwa hiyo chukua muda huu, nenda kapige kura. Sijajua sheria zinaendaje, kama unaweza kupiga mara 10 mara ngapi, sijajua kama wana limit ya namna ile pale, lakini tu kwamba kapige kura yako kwa mtu ambaye unaona anafaa katika kategori husika aweze kuwa mshindi, na ili kuweza kudumisha DICOTA. Na wale ambao hamjajiunga mnaweza mkajiunga katika kuwa mmoja wa memba wa DICOTA. Asanteni sana.